Madhabahu ya Mungu ni kwa ajili ya kumjengea Mungu. Unang'ang'ana kupata kazi nzuri. Je, hiyo kazi unataka umeitolea sacrifice ya aina gani? Unataka Mungu akupe biashara, biashara ambayo unaomba kwa Mungu, ni sacrifice gani umeitolea? Maana ukienda kwa mganga atakuitisha 20,000. Unafikiri hiyo sio sacrifice? Ni sacrifice, lakini umeitoa wapi? Utaishi kusema kwa Mungu hakuna baraka, lakini wewe ndiye hujui njia ya kupata baraka za Mungu. Utaishi kusema kwa Mungu hakuna nguvu, lakini wewe mwenyewe ndio unafunga nguvu za Mungu kuonekana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona wakati unahubiriwa injili ya kweli, wewe kazi yako ni kupiga watu wa Mungu. Hautaki uambiwe ukweli upone, bali unataka kuambiwa chenye wewe mwenyewe unataka na haitakupeleka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio pesa za mtu huwa ninataka nikihubiri. Hakuna kitu mimi huitisha mtu ninapohudumu. Mungu mwenyewe hunipigania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jameni, tujue maana ya sacrifice. Hata sikujua kama hilo neno litanenwa leo, lakini Mungu ako na kusudi. Kuna mtu ako hapa, kuna kitu kimefungana kwa maisha yako. Toa sacrifice uone kama haitafunguka. Usitarajie maombi tu. Sacrifice hata bila maombi Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo mengine hayahitaji kuombewa, hapana, ni sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sadaka ni njia moja Mungu alisema tumjaribu tuone kama hata tufungulia milango na baraka zetu. Bwana asifiwe. Lakini sacrifice hufungua kile ambacho kimeishi kukamatana na kuzibwa kwa maisha yako. Hicho ambacho huwaga unaomba Mungu akupatie na unaona kana kwamba Mungu hayuko, weka sacrifice yako kwa madhabahu uone kama Mungu hatakufungulia. Kuna mtu ako hapa ameishi kusema atajenga nyumba, atanunua ploti, atanunua shamba, lakini amekaa miaka mingi na haoni matumaini. Toa sacrifice kwa Mungu uone kama haitaonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sacrifice yenyewe huongea. Sacrifice yenyewe huongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na niwaambie siri moja ambayo Mungu alikuwa ananionyesha. Mtu yoyote atasimama na kujenga madhabahu haya vizuri, maisha yake haitakuwa vile ilivyo tena. Unapomjengea Mungu nyumba ya maana, hautaamini maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wangapi tuko pamoja? Sacrifice. Tumehubiriwa na mimi sitaki kuendelea hapo kwa sababu Mungu amenikonfirmia kitu moja. Chenye nilikuwa ninamwambia asubuhi, ameleta mtumishi wake akaiongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu ameongea, wewe jua chenye umebakisha ni nini? Kutolea Mungu sacrifice. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu hawajui maana ya sacrifice na maana ya sadaka. Unafikiria ukileta sadaka hapa ati ndio njia zako zinafunguka, ndio madhabahu ya giza inavunjika kwenu? Hapana. Sacrifice ndio inavunja madhabahu. Sacrifice ndio inavunja hizo ndoto mbaya mnaota usiku. Sacrifice ndio inakutoa kwa mapepo, sio sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu yeyote anataka kununua shamba, jifunze kutoka leo, patia Mungu sacrifice yako.
Na unapotoa hiyo sacrifice, ambia Mungu chenye unataka, hata sio lazima uombewe, kitatimia chenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Unataka watoto wako waishi maisha mazuri, tolea watoto wako sacrifice. Unataka kujenga nyumba ya mawe, tolea hiyo nyumba sacrifice, na uambie Mungu unataka nyumba ya maana. Hata kabla hujaombewa utaona ukijenga na utakuwa na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Sijui kama kuna mtu nimejibu maombi yake. Sijui kama kuna mtu ako hapa nimejibu chenye alikuwa anangoja. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine ni sacrifice, sio maombi, sio sadaka, sio fungu la kumi. Toa sacrifice, Mungu afungue njia zako.